Angalau tupate maslahi.
Maafisa wa polisi katika eneo bunge la Kikuyu kwenye kaunti ya Kiambu wamenasa bidhaa kadhaa zinazoaminika kuwa zimeibwa ndani ya nyumba moja, huku mshukiwa mkuu akitoroka. Zaidi ya simu rununu 68, runinga na kamera ni miongoni tu mwa bidhaa ambazo zilipatikana. Naibu kamishna wa Kikuyu Charles Laboso amethibitisha kisa hicho na kusema kwamba uchunguzi wa kina unaendelea ili kuhakikisha kwamba wote wanaojihusisha na uhalifu huo wamekamatwa na kuadhibiwa vilivyo kwa mujibu wa sheria. Kamanda wa polisi wa Kikuyu Joseph Ndege amewataka wakazi waliopoteza simu kufika katika kituo cha polisi cha Kikuyu ili kutambua simu zao.
Have been able to recover an assortment of electronic gadgets, majority of which are mobile phones, high-end mobile phones, numbering 68 in number. The items were recovered within Kikuyu sub-county. And actually, as we are speaking right now, we are pursuing a suspect, a known suspect, whom we think is responsible for the crimes. Yeah, close to 90% of the phones here are the high-end iPhone phones, iPhone 15, iPhone 13, iPhone 16, worth a lot of money. So this is why we are saying the people behind this crime are people who have been targeting the wealthy, the high class section of the community.
Whenever you have your phone stolen or you have experienced a crime of any nature, kindly report the nearest police station, because we are having a hard time to establish the ownership of these phones, simply because nobody gave the effort to go and record a statement, make an initial report, and therefore what we are doing is what we call contact tracing.
Kwingineko, maafisa wa mamlaka ya barabara kuu nchini Kenya na shirika la maendeleo ya maeneo ya kusini mashariki.